My beautiful people, ndabaramukije mwese bakunzi ba Eric Burundi TV aho muherereye hose mu gihugu cy'u Burundi. Ati nimba utarakanda subscribe, kanda subscribe, hama commentaire yawe ndayikeneye nikira kiganiro carangira. Ndi kumwe na Ibra Photographe canke twavuga wala hatulingi bro. The wrong time brother.
Yeah, man.
Acigiye kirekire ntakubona. Muri misi uri hehe? Cyenda kubona ku mbuga gusa. Warimutse usigaye ukorera mu karere kahe?
So cha kwanza mimi nipo kama sipo. Ona. Changamoto za utafutaji. Sio wanaume tena. So cha kwanza mimi hivi nipo kabisa na nipo naandaa baadhi ya vitu big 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 work.
Tukuchukulia maphotograph ambao wanafanya vizuri sana hasa hasa huku kusini. Wewe ni miongoni katika maphotograph ambao wanaofanya vizuri sana tena kwa kiwango cha hali ya juu, lakini waga tunaona sasa hivi hakuna ushindishano kama siku za nyuma hivi. Kwa nini ushindishano mliamua kuutoa?
Kwa sasa kila mtu anajua kipi anachotafuta na kipi anachohitaji. So mashindano ni sehemu nzuri, sehemu nzuri ya maisha. Ila kwa sasa kila mtu yuko busy mambo yake, so kila mtu anaweka kipaumbele chake. Unaona?
Nikiongea na wewe mtu gani ambaye aliweza kukufanya wewe uwe mmoja katika maphotograph? Nani aliyekufunza elimu ya upiga picha ulitoa wapi?
Elimu ya upiga picha, yani mtu wa kwanza alionishawishi ni ndugu yangu mmoja Mbongo Mtanzania, ndo alinishawishi kuipenda hii kazi. Na kwenye kuipenda hii kazi nilikutana na mtu mmoja mwenye roho sana ya kipekee, roho nzuri sana, anaitwa Baldemi Director. Na mimi utakuwa unamfahamu huyo mtu.
Namfahamu sana.
Yeah, huyo ndo mtu amenifanya mimi nakuwa kwenye swala la photography.
Unazaliwa wilaya gani? Mkoa gani?
Mimi nazaliwa mkoani Makamba, Ilala ya Nyanza-Lac.
Ya tukisema Makamba, Makamba sasa hivi sio mkoa kama kipindi hicho. Makamba ni wilaya.
Makamba ni wilaya.
Makamba ni wilaya, lakini mkoa ni Burunga, tuseme Burunga kwa ujumla. Lakini unaonaje hasa hasa baadhi ya vijana wengi huwa hawajikiti sana kwenye mambo ya upiga picha. Sasa hivi wapiga picha imekuwa ni nadra sana kuwapata. Hivi unahisi ni kitu gani hasa kinachofanya waogope kuwa maphotograph, waogope kwenye vitengo vya kusaka hela kwenye mambo ya ushutaji?
Piga picha ukiuangalia kwa macho, kwa macho tu utasema hii si kazi, utasema ni ubisho. Umeona? Ila photography ina pesa nyingi. Umeona? Kwa sababu photography, cha kwanza kitu ambacho kinashinda watu wengi ni uaminifu. Na uaminifu kitu pekee sana kwenye kazi ya photography. Kitu kama hivyo.
Tukichukulia hivi, kuna watu wanakuambia kwamba kuna photograph, kuna videograph na kuna director. Ipi tofauti ya hao watu watatu, hizo kazi tatu?
Photography ni mpiga picha. Umeona, ambaye anapiga picha. Director ni muongozaji.
Kuna videograph pia.
Kuna videography sasa ndo ule wa kala sio kama hivyo, kala grading.
Color grading, color correction Na vinginevyo.
ya kitu kama hivyo.
Yeah. Ukichukulia moja katika vitu ambavyo baadhi ya vijana wengi huwa hawajikiti navyo, unakuta mtu ni photograph lakini unakuta sio videograph. Why? Inatokana na nini? Hasa hasa wana wengi vijana maphotographer huwa wanajikita kwenye photograph lakini kwenye videograph wanakuwa hawapo kabisa. Inatokana na nini hiyo?
Kitu ambacho nimeona, huwezi ukachukua vitu vitatu viweke sehemu moja. Lazima viwili vitakuchomoka ubaki na kimoja.
Tuongee hili ili tuende kufunga, maana kipindi utapenda kiwe kifupi Na kiwe cha mafunzo zaidi.
Sawa.
Kitu gani unashauri vijana wengine ambao hawataki kufanya kazi, hasa wengi waga wanashinda kwenye tuvuge mkirundi ama rigara ama kwenye vikundi baadhi ya vijana hivyo, unahisi kitu gani ambacho wewe unaweza kuwashauri wengine vijana kutokana na kazi yako ambayo umeamua kuifanya na kazi hiyo kuimprove imeweza kupush by another time another level?
Kwa hapo ni siwezi kupakimbilia sana kwa sababu tulipofikia sote tumekuwa. Umeona? Kama kuna mtoto wa kuanzia 99 mpaka hivi yaani mpaka 2000 bado hutaki kufanya kazi. Yaani hapo sina la kusema kwa sababu gani? Sababu umri unaenda. Umeona? Na Waswahili wanasema hivi, Fimbo ya kutembelea uzeeni inatafutwa Ujanani.
unaikata ujanani.
So siwezi, yani hapo siwezi nikapatembelea sana kwa sababu sisi ni wanaume, umeona, tunakuwa, umeona, tunahitaji familia, tunahitaji vitu vizuri, yani hivyo vyote bila kufanya kazi, shehe, Huwezi kutoboa.
Hauwezi kupata. Nashukuru sana kwa muda wako.
Naam.